Hi, my brother. Good morning.
Niko salama, niko salama sana.
Good to see you.
I'm happy sana, long time sana Wilbur.
Tuko bro.
Haya.
Brothers and sisters, all our people viewing this video, my name is Wilberforce Lugano Luvai. Leo tumebahatika kuwa na a great young man ambaye anajua kile anafanya katika maisha. And so today we decided to host him so that at least atuambie maybe 1, 2, 3 so that a young man out there can learn from him. My brother, karibu sana, introduce yourself watu wapate kujua.
Okay, asante sana Wilbur sana.
Yes.
Okay, kwa majina mimi naitwa MC Munga. Ile ndio jina ambalo najulikana nalo haswa huku ukitembea MC Munga, lakini majina ya kitambulisho najulikana kama Fabius Munga.
Yes.
Mimi ni mzaliwa huku Kakamega County, Shinyalu. Isukha, kama unasikia mahali panaitwa Isukha South, Mukumu, Mwitanji kwenyewe.
Yes. Naitwa Bezi ya Mayo Mwitanji.
Base ya Mayo.
Walisema hapo ndio ile song ya Masipana Enga na Enga na Messi.
Hapo Amesi ilitokea, came from actually.
That's where the song came from. Yeah.
It was very very long ago. Actually sasa hapo ndo mi natokea na mi ni mkazi wa hii Kakamega and I'm also a youth advocate of the Isukha South. An advocate for the youth. Mengi tunaweza sema tukiongea baadaye.
Tukiendelea. Thank you so much. So this young man, I met him somewhere and he told me that he has something to share with the youth out there. Maybe before we proceed, what do you do? Who are you? Who are you?
Okay, actually me what I can say ni Mungu amenibariki sana, amenibless.
Yes.
I'm jack of all trades. Nikwambia I'm jack of all trades. I am a known actor of the Western Icon Theatre Arts Production. Ilikuwa located at Sigalagala but saa hii iko Egerton University na Nakuru saa hii.
Yes. Because I Nakuru.
I'm the director of the Western Icon Theatre Arts Production. This is where we act public plays and high school set books. Si ndio wale tulikuwa tuna act hizi high school set books.
Yes.
Yeah, that's our crew. And I'm also an MC in nature. That's my passion, not my fashion. That's my passion. I'm also an MC in nature. I can MC in big events. I MC wedding, I MC in clubs. Hata ukiniita baby shower yako, I can also MC soon.
Hapo ndio kuna maneno.
That's my side also, and I'm also a non-medical practitioner.
Yes.
Yeah, currently I'm working at St. Elizabeth Mukumu Hospital at the theater.
Yes.
Yeah, I'm a theater nurse from there. I'm a youth advocate, as I said earlier.
Yes.
Yeah.
And maybe if I may ask, right now you are a young man. How do you balance between your career and hizi vitu zingine? And when I talk about hizi vitu zingine, I think you get it.
Okay.
Yeah.
First of all, I can say it's nature. I have passion.
Yes.
Yeah, that's my passion. And I have vision. In that vision, I also have a mission. Yeah. So, what I can say, I do balance my work. Actually, when I go to the hospital, we usually have some off days whereby I balance my things.
Yes.
Si kila time naendanga ku MC na si kila time naenda ku act.
Yes. Yes. Yes.
Huwa tuna act term 2 by the way. Ukiconfirm in this high school term 2 is the time huwa tuna act.
Yes. Inaitwa academic calendar.
Academic calendar na ku MC huwa na MC when I have an event.
Yes. Yes.
Mtu ameniambia I have an event, I have a wedding, I have a church event, can you come? Hizo. So 90% of my life I do stay in hospital. Yeah, 90%.
And this 10% you make sure you utilize it very well.
10% I utilize very well through acting, yeah, through MCing and also advocating to the youth.
Yes. Yeah.
Yeah. Mi huwa naongea na mayouth, nikipatana na mayouth huwa naongea nao.
And that's what
Usinione hivi mimi ni mdogo, I usually speak to the youth. Enda kule Khayega. Waulize.
Ukiitisha kikao, someone speaks.
Kisha kikao nakuja bunge la wananchi hapo Khayega, naitisha hapo vijana wanakuja tunaongea hapo.
Okay. When do you have the Bunge la Wananchi?
Okay, hiyo tulifanya ilikuwa I think ilikuwa December.
I need to attend to one.
Yeah, before tuende Christmas is where we had some youth hapo, we were discussing some serious politics. Actually, tuna learn politics but tulikuwa tuna discuss some serious politics, what is going on around the country.
Yes.
Inafaa tujue, tunafunza watu sheria, constitution unafaa wajue, yeah.
Yes. Exactly. Their rights. And actually I was telling somebody yesterday that wakati youth wameshikana, wameanza kuerevuka. Please don't ignore these people.
Kabisa.
Hawa watu ni hatari sana, especially wenye wameerevuka kidogo. Unajua kuna wale youth wenye unaweza pata tu wale wanaenda kwa pombe, wamelewa, jioni saa 7, they have nothing to say. But now this takes me to my next thing.
Okay.
Now umesema ya kwamba you advocate for the youth.
I advocate for the youth.
In this docket you're advocating for the youth. Maybe how do you go about it?
Okay, mimi kwa upande wangu what I advocate for the youth ni Ukiangalia for the recent year, last year, most of the youths, hata can say karibu 50% wamekuwa wakikufa because of vitu zenye wanafanya tu. You can say ni mkono mrefu, wengine ni ajali za hapa na pale. By the accidents there at the hospital, accident ndo zinaua most of them. Yeah, so mi kitu huwa na advocate for the youth, I only advocate for only two things, eh? Know your constitution, then jua Mungu wako ni nani.
Yes.
Only two things.
No, you're right.
Yeah.
Yes.
Know the constitution, ujue rights zako hapa Kenya inafaa ufanye nini, na ujue Mungu ni nani. Those two things zitakuguide.
Yes.
So mi there Isukha South huwa naambia mayouth, ukitambua Mungu tu, ukae chini tu na useme leo Mungu hivi hivi hivi, imagine Mungu huwa anakusikiza na huwa inajipa.
Kabisa. Yes.
Napatanga hapo mbele imejipa, na ukijua pia sheria, ujue constitution, itakuwa sawa.
You learn to stay.
Utakuwa sawa kabisa. So mi hapo huwa na advocate for the youth. Actually sahii kama sahii tunatembea na group of like 10 youths, tunatembea matangi ikitokea, tunaenda tunaambia ma youths tuko hivi na hivi, tunajua ujue haki yako, ujue inafaa upige kura 2027, inafaa ujue pia Mungu wako. Unajua hao ma youth hawaombangi by the way. Youth ni bora tu wewe umeamka tu Monday, umeamka Tuesday, umeamka, hakuna kuomba. The moment unajua tu Mungu ni nani, ai, unaonanga mambo inaenda step by step.
Now hii kitu umesema you are a group of 10 youth, eh, ambao mnatembea around talking to young men.
Talking.
Do you do it huko kwenu pekee? Umesema ni Isukha?
Isukha South.
Isukha South.
Yeah.
Unafanya tu Isukha South pekee ama are you planning to diversify it?
Okay, ndio imeanza tu hii kitu, imeanza tu juzi, whereby I had a vision that inspired me. So it's a mission that I'm going to spread all over. Ndio imeanza Isukha South and Shinyalu ni kubwa.
Yes.
By the time inafika Kakamega yote, it's a process.
Yes. Yeah.
So inafaa uanze home kwanza, unajenga jina nyumbani.
Kabisa.
Kutoka nyumbani ndio tutaenda, utakuwa tunakuja huko Liranda, huko penye tunasemanga Liranda ya Tinya
Yeah. Yes.
huko sasa with time. Yeah, actually ndo imeanza, let's say hata ijamaliza 6 months old, but imeanza.
Good.
I have hope in it.
No, what you're doing,
Utakuwa unatusikia tukitembea tukitembea.
let me tell you, what you're doing is a great thing.
Yeah.
And not everyone does that thing. Ni watu wachache sana ambao watakaa chini waanze kueducate their age mates.
The age mates actually, yeah.
Yes. Because you know there is power in education. And na hiyo kitu ndio watu wetu hawajaishika.
Yeah.
How young are you?
Actually mimi ni born 202, so you can guess the age. Story mingi hapana hapo, 202, can guess the age.
2002. Man. Yeah, alizaliwa 202, no more no less. Kama uko na calculator.
At least niliona vita za 207 kidogo.
So you know how it feels.
Yeah, I know how it feels.
How it feels to be in an unstable county.
Yeah. Yeah, I know how it feels.
Yes. Number two, where did you school?
Okay, actually, me, I schooled at a community school there in a place known as Mseno, Donald Romeo.
I'm saying yes.
Yeah, Donald Romeo. It's a private school. Yeah. After there, around grade 6, class 6, those days, yeah, I went to St.
Class 6, yeah.
Augustine Mukumu Boys. After there, yeah, there Mukumu Boys.
Footballer.
After there, so my high school life, I never went. Mi nimesoma Kakamega, I went to Shikunga.
Ah, my schoolmate.
Shikunga.
Sikujua by this, sikujua tulisoma na Shikunga.
Awecha ulisoma Shikunga?
Shikunga kwenyewe.
Mi nilisoma Shikunga actually. Hapa tu chini hapa Msoli Shikunga.
Yeah. Hapo, that was my school. I did my form 4 in actually you are 2 years old.
Sisi.
By the time I was doing my form 4, you are 2 years young.
Awe ni kitambo sana.
Ah, eh.
Kitambo, kitambo ya Shikunga. It's a very good school. It's the only mixed extra county school in Kakamega County. Hiyo ndio inafaa ujue. Where by boys and girls don't meet.
They never.
They never meet.
Kila watu wako kwao.
Kila mtu ako kwa, and it's a mixed school. Wasichana wanasomea kwao, vijana wanasomea kwao, kuna boundary. Mnakutanianga tu mbali tu mnaoneana. Yani it's
No, siku zetu, during our days we were just together.
No. Sisi during our days wali separate.
So which means nyinyi mmekuja mmeharibika.
Wah.
Sisi tulikuwa wazuri.
You know, hii generation yetu na mioto. Yeah.
Wanaweza chimba shimo chini, inatokea kwa dom.
Yeah, inatokea kwa dom. So wali separate that school actually. It's a good school. Hey, imeproduce some.
Ah, Shikunga.
Ulikuwa unajua this actor mwenye alikuwa na act kwa Maria alisoma hapa, alikuwa anaitwa Fali. Did you watch Maria Citizen TV?
Oh, sisi I did.
Those watoto wenye waliwatch hizo vitu, kulikuwa na actor alisoma Shikunga pia there.
Yeah, anasema watoto wenye waliwatch hizo vitu. Anyway.
Waliwatch hizo vitu wanajua.
Eh.
Yeah.
Excuse me.
So I went Shikunga High School. From there I went back to St. Elizabeth School of Nursing Mukumu, whereby nika pursue my diploma course there.
Yes.
Then I later on nikakuwa retained the same same hospital place up to now tukiongea niko hapo.
There's this notion yenye watu wanasemanga kwamba nursing is only for the ladies.
No. Siku hizi hata ladies wanafanya inaitwa aje, mortuary science kwa mortuary. Very very beautiful ladies wako huko ndani wanafanya hizo vitu. Hakuna kazi ya nini ati ya ladies, kazi ya men, no. Hizo vitu zote ni we balance the gender.
Bora ilete kitu. Yes.
Yeah, we balance the gender.
Great one. Now, on the final thing I wanted to ask about, maybe about your job description. Specifically, nyinyi hutibu nini kule kwa theater? Mlisema nyinyi ndio mnauanga watu mnawafufusha.
Okay, actually pale kwa theater, as we only give, tunapatianga a person a second chance in life. Huko ndo unasikianga mtu amekuja amepewa ni kama nguo yako iraruke upeleke kwa fundi aishone. So hivyo ndio iko. Actually there we do different types of surgeries. We do general and minor surgeries. General surgery, starting from the head, we do the brain craniotomy. We go deep down your brain. We come cardiothoracic, the chest, the abdomen, we do surgery. For ladies even we do gyne op surgeries. Wale wa mama unasikianga wako na fibroids, mama hizi za, we do fistula repair, debridement, kama umevunjika mguu or if everything it's done at Mukumu Hospital. Unakuja tu bora uko na SHA. Unajua siku hizi bora uko na SHA na ulipie mwaka yote, everything is okay.
Ah, all is well. Yes.
So there is where we are located. We give people second chance in life. Hapo whereby tunawapatia tu, wanakuja. There are many types. Si ati kila mtu akuja huko anakujanga kufa, kulala, kuchinjwa.
Kuchinjwa
Sometimes we do surgery, tunafanyia mtu surgery na tunampigia story.
na anakuona tu
Nampigia story, naambia unatoka wapi, anakuambia oh, mnacheka you life.
na mnamalizana naye polepole.
Yeah, especially cesarean section and the surgeries zenye huwa wanakufisha huku spinal. Hizo ndo unapiga na mtu story. Mtu anatoka huko amefurahi. Ako unamfanyia upasuaji unamkata, lakini mnaongea.
Mnaongea tu.
It's a very very cool and nice place.
Yes.
Yeah.
Kama kuna watu ambao mi hupenda ni watu ambao wana interact na this generation ya youth. I want to give you, like, I don't know how long I'm going to give you to talk to the youth. Ongelesha vijana wasikie. And before you talk to them, our generation don't value education.
I will.
Unapatana na mtu anasema bora amemaliza form 4. Yeye akishamaliza form 4, the next thing anasoma kwa kichwa pikipiki, pombe.
Pikipiki.
I want you to talk to these guys. Wajue the importance of education in this society. Please talk to them.
Okay, I'll only just take 39 seconds, even not less than 39 or 40 seconds to talk to the youth.
Thank you.
What I'll tell the youth is that there is this something that inspires the youth. Eh? Lazima ukuwe na inspiration. So what I can tell the youth, everybody, kaa chini, jifikiria kuwa na kitu yenye na kuinspire what you want in your life, what you know itakuwa fruitful in your life. Education is the key of life, but to some people wako na challenges here and there, they don't manage to get that education they want. So hao watu huwa wanakuwa na kitu inawa inspire, they have their wisdom, they have the knowledge. Unapata mtu hakusoma but he has money, ako na nini. So mi kitu naweza ambia the youth wa saa hii tu ni kuwa na kitu ina kuinspire, na only know two things, eh? Know your rights, know your constitution na tambua Mungu. Ukitambua Mungu, everything will flow. Na to this young generation of ours, our Gen Zs, let me say, mi kitu yenye naweza waambia ni hiyo mioto yenye tumekaa nayo, eh? Tupunguze kidogo hiyo break kidogo, tupunguze kidogo, eh? Tukuwe na vision, na ndani hiyo vision ikuwe na mission, eh? Ikuwe na strategy, ikuwe na strategy yenye itatujenga na inakuinua pia, eh. Yeah, hiyo ndio kitu naweza sema. I think sijachukua time mingi.
Another thing I wanted to mention about voting.
Voting.
Our generation are good at the keyboard.
King.
Hawa vijana wanaweza type statement kwa simu mpaka unasoma unajua we yes, na unajua wanafanyanga kazi wakiwa kwa nyumba.
The new technology, internet. Yeah.
But when it comes to voting, these guys don't vote. I think this was evident in Malava. Vijana hawakutokea kupiga kura. Na it's a trend that is there. They talk too much, but they don't vote.
Okay.
Let's talk to us.
That's why nimeambia mtu, I talked to somebody nikamwambia President Ruto is a two-term man. Watu wakasema no, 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 we, ati youth tutapiga kura. Actually youth they are Wanapenda the technology. Wangekuwa wameadvance ati a person can vote through the technology akiwa kwa nyumba yake, my friend, hapo ndo ungejua the youth can vote. Ni kitu yenye naweza kuambia ma youth wenye sahii tuko na mioto, we are all impatient. Hakuna vile utapata youth amesimama kwa voting line the whole time anataka kuvote.
Hakuna. Never.
No, we are impatient. So kitu yenye mimi naweza waambia ni it will take a time, maybe tuta learn from this election, najua ndo next tutajitokeza, because hadi tukiadvocate for the youth huwa tunaona minimal groups zinakuja zinakuja, but we have hope itakuwa masio youth tutajitokeza. But kitu yenye naweza waambia for now ni mayouth, hii IEBC kuregister ni lini hizi za election?
It's ongoing.
It's ongoing.
It's ongoing. Registration is ongoing as a voter.
Watu mayouth tuende tu tujitokeze tu tuna register as a voter, you register as a voter so that your vote matters. Yeah, you know Kenya is a democratic country. Yeah. Your vote matters. Kila mtu hapa ni citizen. As long as you are 18 and above, you have the right to vote. So my youth tujitokeze kwa wingi sana, especially Kakamega County. Nataka hiyo time ikifika hiyo time IEBC kianalyze wanasema Kakamega County ya mayouth walijitokeza this time round, turnout ilikuwa poa kabisa.
Yeah. Turnout ilikuwa kubwa kujiru. Yeah. Good. So what my brother said here is something very sensitive. Youth tuko very impatient. And how I pray that we just take time and analyze ourselves. We sit down and understand what we want in life. Because hakuna kitu utapata na hizo haraka uko nazo. Learn to be patient. Good things take time. A final word, brother. Final word.
Final. Okay, final word yenye naweza sema, Wilbur, ni asanti sana to make this interview.
As we finish.
Na kitu yenye naweza taka kusema pia ni kuambia the youth 2027 inakuja, tumakinike, especially people from Shinyalu. Tumakinike, the youths from Shinyalu. Si bullfighting tu, tumakinike pia kwa kura.
Si pombe, ongeza pombe.
Hata si pombe, tumakinike tu. So mi nashukuru tu sana, hiyo ndio kitu naweza sema. I'm very thankful na wale watu wangu wa TikTok muweze kunifollow pale Munga the Trend, na pia Wilbur mfollow. We will talk more from there.
Kabisa. Yeah.
Unajua nowadays the technology is advanced, it's more advanced.
That's a lot of things, yeah. So my brothers and sisters, it's been nice having our brother here.
Yeah.
Na ni kamtu kamesoma, venye mnakaona hivi ni kamtu kamesoma, kako na kazi yake kwa mkono. And so I want to urge our youth, tafadhali make sure you have something you are doing that can bring food on your table, something that can add value to your life. Don't just be there, don't just be a person who makes noise. Usikuwe mtu wa kuamka kila asubuhi unaondoka unaenda kutembea tembea na hakuna kitu unafanya. My last word of advice ni kwamba stay focused. Our brother amesema ya kwamba jua haki zako, jua katiba.
Jua katiba.
After that, malizia.
After that, you know your constitution, know your rights, alafu jua Mungu. Jua Mungu. Mungu ni nani?
Asante. Thank you so much. Siku zote niite Wilberforce Lugano Luvai, VAR Kenya 254. Pale Facebook ni Wilberforce wa Daniel Luvai. Please go and support us by following.
Yeah.
Pale TikTok ni VR, logo ni VAR Kenya, lakini ni Wilbur alafu Force. Watu wananiita VAR Kenya 254. Pale YouTube ambapo nitakuwa nazingatia uzito pale sana. Pale YouTube ni VAR Kenya 254. That's what I want us to measure on there. God bless you. God you good. Have a nice time. Thank you.
Thank you.